Guys, hi everyone, welcome to my channel. In case you're new here, kindly hit that subscribe button, hit the notification bell so that anytime I upload, you get to be notified on time. Tafadhali, tafadhali, subscribe hapo chini, sawa sawa? Finya hicho kidunde. Hey, Kiswahili nayo. Wow, iko na wenyewe. Anyway guys, if you are there watching, make sure you like the video, leave a comment, tell me what you think about today's video. Leo niko na vibes. Yes, nimechelewa kuupload but you will bear with me. Bear with me. Nilikuwa na some errands that I was running. That's why I am late to upload today. Okay? Just bear with me. You guys, hey, mmeona kenye kime happen? Mmeona kenye kime happen? Mumeona? Watu wanakuja mmoja mmoja. Wanakuja mmoja mmoja kuomba msamaha. Sasa ukikaakaa kidogo utapata tu Charles amekuja, Manono. Nikisema Manono, of course mwenye amekuwa akifuatilia anajua Manono ni nani. That is the IPOA officer. Utaona tu kwa laini. Watakuja one after the other. Watakuja mmoja mmoja tu wakiomba msamaha. Na mtaniuliza swali. This one I predict. This one I'm very sure they will come. They must come, of course. Hawezi fanyia Senior Dave mambo mbaya. Udhani utazurura hivyo Kenya bure. Udhani ati hakuna siku yenye utanyenyekea. Nakwambia, na sio tafadhali utanyenyekea. Utanyenyekea, utajua huyu ni mteule. Mtajua tu. Sasa mmeona Prince Tycoon amejileta mwenyewe hadi kwa studio akilialia hapo. Mmemuona? Mmemuona? Utaona tu hadi Charles akikuja kuja. Mtamuona tu akikuja kwa hiyo studio yenye alimwambia ati sikuogopi. Na venye alikuwa amebeba poison. You remember that video? Akiletea Senior Dave drink. Ile energy drink. Bahati mzuri Senior Dave hakuikunywa. Na saa zingine sikiliza, yani sikilizeni instinct. Just make sure? Make sure you listen to your instinct. Fanya venye instinct zinakwambia. Nakwambia hiyo time kama sio venye Senior Dave anakuaga, yani ako na dhamira iko uhai, aki angepoisoniwa. Thank God hakupoisoniwa. Bahati mzuri Elvis alichukuaga na kaikunywa. Mtoto wa watu walikuwa wameumwa na tumbo na kutapika. Nawaambia tu alikuwa amemchamba pale kwa mtandao. Huyu Prince Tycoon ako na channel. Anakuja akipata mashida anakujia Senior Dave. Oh, nisamehe, sitarudia. Tulikuwa tunajua tu utakuja. Mara ya kwanza ukaenda ukamchamba kwa online. Ukatuma ati mafans wamchukie. Ulikuwa unataka mafans wamchukie. We thank God. Tena ukakuja ati unaomba msamaha, ati unaomba Senior Dave msamaha. Na we mwenyewe ulijipeleka ukaenda ku upload video unatusi Senior Dave, lakini live on camera. Hey, unaenda kuchamba mtu mwenye anajulikana na watu over 300,000. Unaenda kumtusi kwa online ati juu uko na channel. How dare you? Alafu unakuja ukinyenyekea kwa Senior Dave ati you want to be. We, hehe. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi na moto. Ati unataka kusamehewa. Kwani kwa Senior Dave ndiko kunakuwa na dustbin?
Ya ati ukikuja ukifanya makosa zako anaziweka hapo kwa dustbin, ukikuja ati unasamehewa. Woo! Sidhani kama atafanya hivyo. Sidhani. Sidhani. Sio kila mtu mwenye anapeagwa second chance. Ushapewa zako, eh? Ulikosea mara ya kwanza ukaenda ukamtusi, ukamtusi huko. Ukamtusi kwa channel yako, ukamtusi, ukamtusi. Then ukakuja ukiomba venye uko njaa, eh? Unaenda unamtusi, alafu unarudia tu hapa kumuomba msamaha. Mara ya kwanza alikusamehea. Na ye mwenyewe Senior Dave akaenda akanunua ka shopping kazuri akakupea. Na wewe huwezi ona hiyo, na saa hiyo amesha kusamehea. Like seriously? Unafanya vitu zingine, yani hata sijui ni aje mnafikiriaga you guys. Mtaona hadi Charles atakuja tu kunyenyekea hapo. Tulisema hadi alambe viatu za Senior Dave zishine ndo atapewa msamaha. Otherwise it's a no go zone. Kwa Senior Dave sio dustbin. Tafadhali sio dustbin kwa Senior Dave. Mwache kujifanya watu waku, inaitwaje? Watu wa kuforget vitu zenye mmefanyiwa. Unajifanya kusahau kenye umefanyiwa. Unakuwa mtu wa kusahau, eh? Ulikuwa umemtusi, ukarudi, akakusamehea. Ukaenda, ukasahau, ukakula vitu zote zenye alikuletea shopping, zikiisha unamchamba, oh, hanipendi, oh, amefanya aje, sijui ati ni acting tu, oh, unaambia mafans wake na bado wanamjua vizuri. Senior Dave can't lie. Senior Dave cannot lie. Eh? We kazi yako ni kwenda kumchamba. Unaongea vitu zenye zote unajisikia kuongea. Alafu unakuja ukinyenyekea. Hey, mi nikiwa Senior Dave siwezi samehea gaidi kama hii. Siwezi. Prince Tycoon, it's a high time you leave Senior Dave studio. Eh? It's as early as possible you leave the studio because sidhani kama Senior Dave anaweza kusamehea tena. Hata kusamehea. Eh? Hawezi. He. We utaniuliza tu. Hawezi kusamehea. Acha hivyo venye unalialia. Siku ingine ulikuja ukilialia njaa. Eh? Ukishiba unasahau. Yeah, ukasahau tu. Anyway guys, make sure you subscribe to my channel, make sure you like the video. Na mwambie hiki kimtu kiondoke hapo. Eh? Cause sidhani kama Senior Dave atakubali kumsamehea. Hawezi. Utasamehea aje? Yes. Si vibaya kusamehea, lakini mtu anaangaliaga the same same mistake you did, it's the same one you repeat. Yani hata Mswahili anasema kufanya kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Tena umerudia tu ile makosa yenye ulikuwa umefanya. Tena Senior Dave ndo nani ya kusamehe? Senior Dave, tafadhali usimsamehe huyu mtu. No. Usimsamehe. Ataenda tu asahau na arudie the same same mistake. Ataenda tu asahau na arudie. Atarudia tu the same mistake na utaniuliza. Anyway guys, tupatane kwa next video. Nawapenda sana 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 sana. From the deepest part of my heart, just know I love you, I love you sana sana, and I appreciate you a lot. Meet on my next video.